Jambo jambo, muda mrefu zaidi kwa ajili ya mashughuli. Kuna vitu nataka niwafundishe au kushauria kwenye kitabu cha Amosi 3:3. Nitanukuu maneno mafupi yanayosema pale, alafu ghafla nakuletea mafundisho. Nitaenda kufundisha kwa vikundi viwili, lakini kitabu cha Amosi 3:3 kinasema hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hiyo ni swali inaulizwa. Lakini kitabu hiki cha Amosi kiliandikwa na Yuda. Kwa wale ambao wanapendaga ndugu yako anaposema mtume tuambie au andiko tuambie nani aliandika. Huyu aliyeandika kitabu cha Amosi ni Yuda. Anauliza, je, watu wawili wanaweza wakatembea pamoja wasipopatana? Ina maana watu wawili kutembea pamoja ni lazima wawe wamepatana. Sasa ni nini nataka nikufundishe hapa au kukushauria? Nataka nifundishe kwa ajili ya watu ambao wanapana misaada au kusaidia na wale ambao wanasaidiwa. Kwa nini nimependa kufundisha haya? Ni kwa sababu vikundi viwili hivi, hawa wanaosaidia na wale wanaosaidiwa, watu wengi wameishia kuwa maadui, kutengeneza uadui. Sasa uadui ambapo unatoka ni hapa ninakuja kuzungumuza, ili muepuke kuendelea kutengeneza uadui kati ya yule anayekusaidia na wewe unayesaidiwa. Nyinyi wawili msiendelee kutengeneza uadui, maana kuna uadui mwingine unaingia kati ya watu wawili au familia mbili, lakini wanashindwa kuelewa chanzo cha ile uadui. Ni hiki sasa nakuja kuzungumza. Unapokuwa unasaidia, unaweza ukachunguza kwenye simu yako, utaona una watu wengi unaowasaidia, na ni mzuri kabisa, hata na mimi naunga mkono. Lakini ushauri ni huu: katika hali ya kusaidia, usije ukasaulika kama watu wawili hawawezi wakasafiri au kutembea pamoja wasipopatana. Kuwa makini na haya nataka nikufundishe.